No, muite.
Kwa nini?
Muite.
Ah, wewe acha tu shoot. Focus.
Sasa kidogo tu. Mambo. Kunaogopa kunisalimia. Uko fiti?
Kabisa na wewe?
Na pia mimi niko fiti. Relax. Usikuwe na haraka.
Niko na haraka.
Unaenda wapi?
Aje?
Unaenda wapi?
Narudi.
Ukirudi utakuwa na haraka? Sawa.
Bro, I swear manzi.
No.
Hautakuwa successful kama ndio tabia yako juu.
No. I wanted to show you guys. Nilikuwa nataka, but ni vile ako na haraka. I wanted to show you women always have wako na nia.
Nia gani? Sasa wako na nia gani?
Women always have a mission.
Wagwan wadaku, wadaku, lakini sasa mi mambo ya wadaku sitakuwa naanza nikisema hivyo sasa.
Wagwan wadaku, once mdaku. Malizia, malizia tusonge. Once mdaku.
Hakuna pale udaku inaingilia hapa. Si ni story tu tunapiga tu.
Sasa si ni tea. It's tea. You're giving them tea. Wagwan wadaku. Welcome back to the Wadaku Nations podcast. Nations. Ndio.
Tunawatoa siaka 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 siaka.
Ah, we pia hata wewe leo introduce na Kiswahili yako, najua ni mzoefu, umezoea.
Siaka, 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 Aya, okay, introduction ya Kiswahili. Wahenga na waenguzi hawakukosea walipopaka mafuta kwa mgongo waliposema umbea ya Injili ndiyo inasukuma muktadha wa dondoo hii, na kwa ajili ya sehemu tulizowapangia inaenda kukua ingine hodari.
Kwenye kwenye.
Kwa hivyo tunasema kuwa nasi, tembea nasi kwa mwondoko huu ili upate msisimuko wa dondoo hii.
Ingekuwa mimi, ingekuwa dakika ya 4.
Just vitu za wazoefu tu nishazoea.
Sasa ningekuwa hivi.
So ingekuwa
Imekaa mbaya we.
Simple and easy, hata sijatoa hata sweat.
Lakini bro, tuongee ukweli. Ulikuwa umecram hiyo kitu. Kama ungeichapa raw unge struggle.
Sa nimecram aje hiyo kitu? Hiyo ni kitu ya kucram.
Unajuanga at a point nitakwambia upige intro ya Kiswahili. So unakuwa tu umeweka hizo maneno, and I'm sure the next time I tell you to do it, you'll just pull up with the same intro.
Hapa sahi
Just that you'll just make a small change.
Sahi naweza rudia na the same meaning lakini iko na different change kabisa. Sahi naweza rudia na iko na different change kabisa.
Umesema tu same meaning kumaanisha unakuwa tu rada. What you do is you just twist it a bit.
Juu ni introduction, juu ni introduction.
What you do is you twist it a bit.
Yaani hata kwa creative kwa hii generation ni shida tu.
Hakuna na mambo na kuwa creative.
Na kwa tu creative ni shida.
Hakuna mambo na kuwa creative.
Leo silali ni kuwasha na dorime.
Final. Watu wa Arsenal walisema, si hao ndio kwa hiyo wimbo by the way. Sila ini. Silali na wakalala.
Ay, lakini si hivyo ni silali.
We si hivyo.
Unasema vibaya. Hebu sema.
Silali.
Sema leo silali.
Leo silali.
Ay, hapana.
We bro, acha.
Kuna kavile.
Ka nimekill it, nimekill it.
Kuna beza uvuti, kuna beza uvuti.
Leo silali ni kukesha na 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 na. Si ni hivyo?
Leo umesikia hiyo sasa, sikia yangu. Leo silali.
Ai.
Unasikia? Even
Shiti. Shiti kujia.
Jaha.
Your last born.
Jaha.
Hii podcast mkaa itaishia hapa.
Kwenda huko. But niko addicted kwa hiyo ngoma. Niko addicted.
Hadi unaishinda tu umeicheza kwa nyumba kila saa tu ni finali, finali.
Ni silali. Nani atalala kama mi silali?
Watu wa Arsenal walilala, walijaribu kulala. Walijaribu kukaa on wakalala.
Wakalala.
Ilikaa mbaya.
Lakini hiyo ngoma hiyo niko addicted kwa hiyo ngoma.
But ni kali. Ni kali hiyo ngoma.
But kitu mimi najua itaisha tu ingine ikuje saa kali zaidi ya hiyo.
Juu ona hiyo ngoma before hata atoe, si ile yake na Diamond ilikuwa imehit.
Iwezi unajua mimi sikuisikiza vizuri.
Hiyo ni mbaya.
Ni mbaya. Kuliko hii.
Ni Ni mbaya.
Kuliko hii.
Ah, mi sijui review yako cause hujaisikia, but from my review mi naweza sema.
Ah, nika nimeisikia lakini sijaipay attention kama vile kwa hii.
Mi naweza sema ni mbaya juu unajua Diamond ni beast.
Ah, Diamond ni mzoefu.
Unajua ni mzoefu. Alafu unaangalia wamepiga na nani? The Giant of Africa na the Giant of Kenya, Bien mwenyewe.
Eh. Eh.
So it's a banger.
Ni mzoefu pia eh.
Eh, juu kama yake na
Sasa wewe umesikiza zote gani unaona iko imezoea ya mzoefu?
okay, sahi you know me, I'm a trendy guy. I like to go with the trend.
Oh, sasa umeenda na trend, okay.
So sahi juu naenda na trend, hii ni kali. Cause ile ingine unajua pia ukisikiza kitu sana inaisha taste. So siwezi compare ya sahi na ile. Juu bro, hii kitu ili hit 10 million na sijui ni wiki ama 2 days.
Hii si ndio?
10M.
Eh, na 2 weeks.
Eh, hii si hii finally 2 weeks 10M.
Sasa iko around 15
Na hata mwezi ijaisha ni mbaya.
and counting. Ni mbaya.
Though pia ile yake na Diamond pia ili hit.
Sana shanga vile unaona vile mtu ako addicted na hiyo ngoma, kuna mtu anakuanga sa addicted na kitu ingine yenye pia anashindwa kuacha.
Eh.
Lakini sasa hizi tuko addicted nayo saa hii, lakini hiyo addiction itaisha.
Sasa ngori ni mimi sasa kwanza si ni live juu sasa hapa tunawaletea live scenes juu si already tuko addicted na hii na iishi.
Naishi.
We are addicted to this whatever we are doing.
Hii naishi.
Ngori ni hii yetu iishi.
Ah, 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 hiyo tu si addiction. Hiyo tu ni obsession.
Na unajua obsession imeshinda addiction.
Eh, obsession ni mbaya kuliko.
Sasa si yetu ni
Ah, ah. Difference hizo vitu ni mbili ni gani?
Hapana, addiction ni mbaya juu unashindango kuacha.
Unataka kuacha lakini huwezi acha.
Obsession unajua kuwa obsessed ni kama tu uwe obsessed na dem, but itafika point iishe. Obsession huisha.
Obsession. Sasa nini inaishanga addiction ukitaka si ni ngumu, uta struggle.
But struggle. Yeah. Obsession huwezi enda inaitangwa aje rehabilitation center. Sawa, we vile umesikia rehabilitation center.
Ati wapi? Wapi? Sema tu rehab.
Huwezi enda rehab for obsession, but you can go to rehab for addiction.
Juu obsession. Addiction.
Why? Mbona imelead to rehabilitation? Cause imekuwa ngori kuacha. You can't do it by yourself. But obsession needs only a distraction. Ni kama sasa uko obsessed na huyu mrembo, uone kwa ile ingine mali.
Eh.
Ama uko obsessed na nini? Na Mercedes, uone Range. Obsession inaisha.
Lakini obsession inakupushingi further than addiction because once uko obsessed na hii kitu you will do everything in your will to get it ama to have it ama obsession unaona.
Exactly. Obsession.
Lakini addiction ni ile inahitaji, yaani nimekaa hivi sijafikiria, lakini juu nimezoea nahitaji ndio nifanye kitu fulani.
Sasa basi si yetu tumegongwa na zote, addiction na obsession.
Si ndio?
Juu tumeshindwa kuacha na pia tunataka more. We wanna push further.
Sasa kama mtu anakuanga addicted na fegi, like mtu hawezi acha tu hivyo addiction aseme, ah, mi nimeacha hii, nimeacha kuvuta fegi.
Utakufa.
Kwa nini?
Kwanza unaona drugs. I'm advising you, you drunkards, nyi drug addicts. Siko ubaya lakini uswe if you are using any form of drug and you are addicted to it, usiache direct, utakufa.
Kwa nini? Si ukienda rehab unaiachanga tu immediately.
Cause unajua rehab unapewa madawa za kustimulate. Cause hiyo ni kitu, ni kama kitu umekata once. Ni kama sasa ukatwe shingo uta operate. Unaona utazima once, lakini ukikatwa pole pole utakufa pole pole.
Lakini sasa sikudanganye.
So if you are using any drug, ni kama bro uende fasting, urudi tu kule food mingi, itakaa mbaya. Inatakanga tu iende ikizoea. Na napeana example mingi, acha nipeane na ya futa. Ukirudi zido ndio gas irudi, so you have to do it severally. Lakini ukikimbia ati tu once utaanguka.
Utaanguka.
Juu umeileta tu yote mara moja. That's why you do it every single day pole pole.
Sa mtu anakunywa na mtu anavuta mafegi ako addicted, afai kuacha tu once.
Ufai kuacha once, cause ukiacha once ile nini, ile urge itaitisha bado. Unaona?
Lakini
So bro, ushaipata mtu anajaribu kuacha pombe, umpate tu hivi anakuwa hivi akitetemeka. Juu hajaonja. I've seen them.
Unajua anatetemeka kwa sababu mwili yake inarudi recovery. Mwili yake, unaona mwili yake amezoea hiyo poison, so hiyo poison inakuwa, hiyo ndio inakuwa ni yeye. So mwili ikianza recovery ni kama ni ugonjwa kwake.
Na ni kwa nini anatetemeka? He does it pole pole, hata pata time ya kutetemeka. But juu ameiacha tu once, haijaweza kuteki na ati sijapewa leo. So inafika hadi point anatetemeka juu haitaki kubali sijapewa, but angionjesha kadogo ingetulia. Kesho onjeshe kadogo kuliko yenye alionyesha jana.
So hivyo tu kadogo kadogo itapata juu inaguzishwa kwa umbali, but si ile sana, so inaenda tu ikiacha pole pole, but akiacha once itaona, leo sijaguzishwa.
I think mimi vile na view ndio uache inakuanga kwa William say, kwa William say. Unaona, hata nikwambie mi hivi ndo mi naamini. Hata uko addicted aje kwa kitu, mi hata niko addicted kwa pombe aje. Niamke tu asubuhi moja niseme, "Ah, sikunywi pombe, nimeacha pombe." Unaona? Kitu itadetermine nimeacha pombe ni my will. Unaona?
Yeah, 'cause it's always said
Because the strongest choices require, nini, the hardest choices requires the strongest wills.
Absolutely.
Unaona? So if niko na hiyo will ya kuacha, choice yangu ya kosa kuikunywa itakuwa up to me.
So
Kwa hivyo mi I'm willing. Yani nimesema mi sikunywi tu hivyo. Yani so my point ni addiction, mi naweza tu amka asubuhi niseme, "Ah, mi nimeacha hii kitu," na niache hivyo kabisa.
So it's gotta be a will.
Si ati nitaacha Lazima hiyo will yako ikuwe more powerful than your addiction.
But bro, hata ukipiga research ni sawa, inakubalika, cause pia unajua inalingana na vile mwili yako itachukua with the fact that you haven't fed it with that.
Obvious mwili yako itachukulia politely, lakini your will is much stronger than your body.
Exactly.
Ume will because mwili yako iumi, ina recover from everything. Si ati inaumia. Kwa hivyo hizo vitu unasikia kutetemeka, kuumwa na kichwa, aumii, ni mwili yako ina recover, inarudi vitu, inarudisha vitu back to normal functioning. Kwa hivyo si ati unaumia. Na ukiweka hivyo tu kwa mind yako uumii, but si tunachukulianga hii ni withdrawal ni ngori. Unaona, unachukua withdrawal ni ngori. Lakini ukiwa tu na mimi usikii, mimi sijisikii, mimi sikunywi leo. Na nimeacha kunywa.
And now that comes with the risk of risking. Unaget?
Una risk nini hapo?
Cause hapo already usha risk your life already.
Hapo you have everything to gain.
Ni sawa una risk your life cause hata unajua hii kitu, so una risk cause unajua it can react to my body in a negative way or in a positive way, and of which high chances are the negative way, cause unajua just like I said, hiyo kitu lazima uache polepole. So depending on the strength of your body and how your body responds to vitu ndio itadepend na vile hiyo kitu utaacha, cause kuna wale wanaweza kata direct na watasurvive. Na by the way, kesho akiamkia atasahau kaa ashaikunywa. And cause mwili yake ina respond hivyo, mwili yake ni ngumu design ya it can take the fact that imekuwa ikipewa hii kitu for long, but imefika point it hasn't been given na itakubali.
Ah, usiangalie, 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 usiangalie.
But kuna Acha niangalie kamera ndio focus ikue.
Usiangalie.
Kuna wale
Na siende tu haraka, hiyo furumba ni inakaa vizuri, siende tu.
Acha niweke hii visa.
Hiyo hata ipi, acha tu aende tu. Unajua sasa hata point imepotea.
Ah, acha kunifanya nikae mbaya.
Ah, wewe unakuwa mbaya.
Acha niangalie kamera ndio ni focus. Ni katoto fulani hapa sijui kanachezea matope.
Ah, si katoto kaga, ni frumbanya iko hapa inapita ingine mzito. Ah, ni sawa, angalia, lakini usi lose point.
Lakini hii mguu.
Ah, mi hata naangalia tu juu sasa sina option nyingine, lakini nakaa mzuri.
Ila, hiyo si ya shughuli.
Si ndio?
Yeah, nimekataa.
Umekataa. Na umeispot hiyo hiyo, najua utaitrace hiyo.
Nimeionea hapa.
Guy, kumbuka. Mimi hiyo ikipita hapo ulionea nyuma.
Nimeona pale. Ndio si nikiwa pale nyuma ikatokea hapa.
Oh, Ai, hebu endelea point yako, najua ushasahau. Hebu endelea na point yako.
Siwezi sahau.
Hebu endelea.
Niko kwa ile niko on.
Ah, hebu tuambie point.
Niko on. Your body, our bodies depend on how it takes stuff kulingana na vile umeacha. Za wengine ni strong, unaona? Na za wengine si strong. Kuna mwenye ni strong to a point that hii kitu akiacha direct itakubali. Na kuna mwingine it is strong to a point akijaribu tu kuacha hivyo atalazwa. Cause mwili yake iko weak design haijaallow kukata vitu direct. Unaona? Na sasa hao ndio wale wa hivi. Hajaonjeshwa inatetemeka. Ako willing kabisa, lakini it needs a process ndio iache.
Yes, it needs a process, lakini anafaa kuwa willing kuacha ndio iwork.
Na ndio Okay, let's put it in this way.
Lazima ago hiyo kutetemeka na hiyo withdrawal ndio at the end hiyo addiction iishe.
Let's put it this way, man. Ni sawa mtu anaweza acha direct, but depends. Tubakie hapo.
Or depends.
It depends on the strength of your body. It depends on how your body responds to it.
But you are willing, fully willing.
You are will, you are will.
Yeah. Na ndio nasema hapo ni risk una take. Kwa hii life unajua lazima u take risk. No risk, no gain. If you don't risk, uamue tu acha niache kaa mbaya mbaya. Hauta gain hiyo kitu unataka kuachieve. So ukiamua unataka ku risk uache tu direct, hiyo ni risk umetake, na ikikubali well and good, imeenda good for you. Na ikikataa pia well and good, you aren't strong enough, so you can stop at any point, but just know your body. But mimi I wouldn't advise msee ache direct kama hujajua mwili yako vile ina respond to things.
Kama nakumbuka there was a time I was addicted to kuangalia mafrumbanya, but siku hizi hata inaweza pita nikose kuona because nilikubali tu macho yangu iangalie kando.
Ah, sahi wazoefu. Hmm? Sasa
Nilikubali tu macho yangu iangalie kando.
we sahii tunajua ni nini uko addicted nayo. Ukikaa mbaya na choma.
Niliacha mi hata maneno ya mambo ya dunia niliacha.
Niongelesha vibaya na choma tu sahii ikae mbaya.
Kwani kuna kitu unajua yenye sijui?
Ai, we, sahii.
Kwani kuna kitu unajua yenye sijui?
Sahii hii pande ni imewaka.
Ni mwecheche, ni mbaya.
Sahii na
Lakini sasa unajua mimi ni ule msee design. Nimeamka tu asubuhi mimi nimewaacha na nishawaacha.
Now sasa your body is good.
So mimi nashangaa huwezi tu amka tu.
Na uko sure huwezi relapse?
Asiwezi.
You wouldn't relapse.
Obvious kutakuwa na hizo cravings na nini, lakini nitakuwa like oh, nitakuwa like nimezoea kunywa kunywa, alafu niko like acha nikakunywa, niliacha, oh, najikumbusha niliwacha, alafu then nasahau ni hiyo story juu nimejikumbusha niliacha.
Unajua sasa Na ikikuja hivi tu utaguza hata ikiletwa tu.
Sinajikumbusha my will inaniambia but then uliacha kukunywa na umeletewa na wewe mwenyewe unajua uliacha ama hukuacha, ulikuwa unanidanganya. Ulikuwa unajidanganya. Hapana, mimi sijidanganyi, si niliacha na sitakunywa.
Kukuamini nataka lakini kukuamini nataka lakini Until you No.
Hapana. It's just a simple choice. Niliwacha, yani ukishaamua tu niliacha na hata sasa siku hizi naona ati mtu ako addicted to vaping.
Sasa vape, ngoja.
Hizo ni nini sasa ati I'm addicted to vaping?
Vape kwanza, essence ya vape ni
Mi hata sijui, sijui.
hii kitu si ni marashi.
Ni marashi.
Hii kitu inaonja cologne. Hata ileweshangwi.
Nikaa shisha ama? Nikaa shisha.
Hata you don't get like tipsy or something. Ni kimoshi tu unavuta unakitoa.
Na ina as in, ina stimulate nini ama ina hakuna, haina impact yote kwa mwili.
Hakuna kitu ina stimulate. Imagine hakuna, zero.
Na sasa mbona mtu anakuwa addicted nayo kwa nini? Ati I'm addicted to vaping.
I've never understood. Because I've done vaping before
Alafu hata kunaambia si ujinga hata amejiwekea kwa kichwa.
and I highly recommend don't do it. It's nonsense. Me hata I highly recommend ngwai kuliko hiyo.
It's okay, it's okay, it's okay if you're doing it for fun.
Yeah.
But at you are addicted to it. Kwani una sini matako yako at you are addicted to vaping.
But if you're doing it expecting something, bro, drop your expectations.
At you are addicted to vaping. Wewe wacha mambo mingi.
Drop your expectations, mzee.
Hiyo kwanza wewe unafaa tu ukule tu bare mbili tu ache ujinga. Ati uko addicted to vaping, focus.
Bro, mimi naangalia kamera.
I saw yule dem amerudi tena ndio jamaa anaangalia tu frumbanya.
Ah, bro, acha nikwambie, udem ako na nia.
Wacha apite. Ni aga, yeye sasa tu kwa duka kuna nia gani?
Acha shukishe hiyo kioo akifika.
Nashukisha hata saa, hata nishukishe tu saa hii. Sasa ako na nia gani? Acha basi nikaa hivyo basi.
Ah, udem ako na nia.
Yaani hata story hatuwezi endelea, acha basi apite ndio jamaa tu afurahi.
Mniitie.
Si uko tu hapa sidishie kwa muite.
No, no, muite.
Kwa nini?
Muite.
Wewe acha tu shoot, focus.
Sasa kidogo tu. Mambo. Kunaogopa kunisalimia. Uko fiti?
Kabisa na wewe?
Na pia mimi niko fiti. Relax. Usikuwe na haraka.
Niko na haraka.
Unaenda wapi?
Aje?
Unaenda wapi?
Narudi.
Ukirudi utakuwa na haraka? Sawa.
Bro, I swear manzi, hatutakuwa successful kama ndio tabia yako jo.
No. No. I wanted to show you guys. Nilikuwa nataka, but ni vile ako na haraka. I wanted to show you women always have wako na nia.
Nia gani? Sasa wako na nia gani?
The women always have a mission. Because utaniambia udem amepita hapa hizo mara zote ati hivyo tu randomly.
Ngoja. Sasa kuna mission gani? Si kwa shughuli zake.
See, I know, but I may notice kuna watu hapa.
Ame notice nini? Hakuna kitu ameye kushughuli za. Wewe ndio umejiwekea kwa akili yake ati anaona kama kuna watu wa hapa. Wewe ndio umejiwekea kwa akili.
Mbogi.
Uko addicted to that girl.
Ile umelipata vibaya.
Guys,
Nimeenda kujidefend ukanigonga.
Nimekugonga.
Nimeenda kuguza hivi ati nijidefend.
Una defend nini?
Umenirudisha hivi hadi nikashindwa.
Una defend nini?
Ah, lakini ngoja.
Eh?
Weka hii ya mira hii.
Wewe kwanza nahakikisha akirudi hapa hata huwezi focus sasa.
Nitamuona. Kuna giza. Hapana, si mambo na kufocus.
Ah, we, acha nikwambie, Mungu hata hataki kutubariki juu yako.
Me, I just wanted to show women. Women, they never have they never have any pure intentions.
Amedu nini unusual?
'Cause tell me why.
Intention yake ilikuwa gani?
No, tell me why. Huyo dem akipita hivi alijua hapa kuna watu. Amepita hivi akajua kuna watu.
So
Tena amerudi tena.
anataka nini?
Obvious, si anajua obvious tushabebwa. Na wewe hujabebwa.
Na nini?
Already vile tu umesema, umetaja jina Frumbanya, hata kama si wewe ulikuwa unataka, relax.
Siju ni wewe unaiangalia hadi nashangaa sasa tuendelea na story juu ya Frumbanya inapita.
Hata kama ni mimi ulikuwa una direct to, already ishakubeba juu mbona unaongelea hiyo story? Juu ushaona, na hiyo ndio nia yake, alikuwa anataka uone.
Kwa sababu amechukua attention yako.
Bro, hiyo nitainkia ndoshe tu, haina ati.
Na mbona basi hiyo imechukua attention yako? Si tungeendelea tu na kitu tulikuwa tunafanya.
Mi sijachukua, mi ndio maana nimemsimamisha the that time cause nataka kujua what's your mission hapa, young lady.
Sasa asipitie barabara ya kila mtu.
Ai bro, unaona hii road vile inapita hivi? Kuna ingine ina connect huko. Na hapana.
Lakini huko ni mbali, kama anaingia hapa anafika hapa si anapitia tu hapa.
Hapana.
Au hiyo kitu tu umejiwekea tu kwa akili.
Na ameenda hivi hadi mwisho.
Uko addicted na huo dem.
Ai. Wewe niache.
Uko addicted na huo dem.
Niache.
Na niko uko pabaya.
Niache jo.
Na niko uko pabaya.
Hapana, mbaya gani?
Uko mbaya.
Lakini
Na ni mbaya. Sawa.
Tulikuwa wapi like addiction?
Si unaona sasa hata amechukua hata attention yako. Unafikiria tu matako.
Ah, mi niko rada addiction. Tulikuwa tumesema the level at which you drop from substance,
Toka.
the level at which you drop from substance depends on how your body takes it. Na tukaenda hadi point ya vape.
Nilikuwa nasema
Nikasema I highly recommend ngwai other than vape. And if you're expecting anything from vape, if you are expecting to get anything from vape, bro, drop. Hakunanga hapo anything. If you're expecting fun, we're good.
Na watu wanakuwa addicted nayo aje?
If you are expecting fun, you're good. But if you are expecting ati getting tipsy or anything that itakufanya ukuwe high or something, bro, mi nakuandikia prescription ya ngwai, sikuandikia vape.
Hata ukui high.
Hiyo ni ya for fun, hiyo ni ya ma rich kids. Hiyo ni watu kaa hiyo ni watu kaa huyu. Utu ndio tu special tu vape.
Wewe sema hii, mimi hata hiyo kitu sijaweka kwa mdomo yangu.
Hujaitumia substance yoyote?
Sijai, mi by the way, acha nikwambie damu yangu ni safi.
Jana wewe ni mzuri.
Acha nikwambie mi damu ya hakuna damu. By the way, unajua I used to donate blood back then.
Walai.
Hata sasa nafaa kurudi nianze kudonate tena.
Mimi
Ni vile tu ingekuwa inalipa. Kama kuna mahali kunalipa mniambie, naweza kuwa naenda na donate na lipo. Na sina soda na mkate, sitaki soda na mkate mimi.
Nisha donate nkambo yangu ni chafu rada.
Huko na uchafu mingi. Kwa hizo ndo vitu unafanya hapo ukifuata wasichana wenyewe ukiwasumbua.
Awe wacha.
Damu yako ni mbaya. Damu yako imejaa ngono.
Tu itazima juu ya hii Diana itajisave. So guys,
So guys, hebu tuambie, it was a topic about addiction. Withdraw addiction ni ngumu ama watu tu exaggerate tu?
Na utuambie, can you drop it willingly or unwillingly, and how can it affect somebody?
Unwillingly ni ile umeenda rehab. Lakini hata lakini so si hata, ama pia inaweza kuwa willingly juu ndio uko willing kwenda rehab.
Hiyo umefosiwa. Juu ndio kwa willing kwenda rehab, ulijaribu maybe huko nje ikakataa. So you are willing.
Ikakataa, eh. You are willing.
Ndio maana wakati umepewa hiyo chance umeamua kwenda.
Chance ukaamua kwenda, exactly.
But kitu hata nataka watuambie ni, do you support ukiacha direct inaweza kuaffect ama inaweza kosa? Unaona?
Si vile tu umesema inalingana na mwili yako.
Inalingana, but maybe hawa wako na maoni. We don't know, but you just tell us, okay?
But mi sijui, but mi kulingana na hiyo story, mi addiction, mi najua mtu anaweza acha anytime akitaka.
Imekaa mbaya.
We wacha tu hiyo kitu, we wacha tu. Hautakufa lakini utaumia kidogo, lakini utakuwa poa at the end. We wacha hiyo story, ni wache na wasichana. Jamaa uko down sana.
Hata siongei, hata niliacha kuongea.
Usiongee, uko down.